Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi katika mkoa wa Mtwara linamshikilia Saidi Mapesa mwenye umri wa miaka 42 kwa kosa la kumbaka mtoto wake kabisa wa kumzaa mwenye umri wa miaka 15 na kumpa ujauzito. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi siku ya jana, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara Isa Suleimani amesema jeshi hilo linamshikilia mtuhumiwa, anakuambia likiendelea na uchunguzi kujiridhisha kabla ya kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Ni kweli tukio hilo limetokea na pia tunaye mtuhumiwa ambaye alimbaka mtoto mwenye umri wa miaka 15 na kumpa ujauzito. Tukio hilo limetokea katika wilaya ya Newala na tumeshamkamata mtuhumiwa. Hilo ni kosa la jinai. Upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani, alisema Suleiman. Waandishi wa habari wamefika nyumbani kwa bibi wa mtoto huyo na kufanya naye mahojiano, ambapo amesema mtoto huyo amesema mimba hiyo amepewa na baba yake ambaye kwa sasa amemfukuza. Amesema amekuwa akimtishia na kumtaka asimwambie mama yake kabla ya kumbaka, huku akimwahidi kumnunulia nguo na kumpa pesa. Kwa mujibu wa mtoto huyo, mama yake ana mtoto mdogo ambaye huwa anampeleka kliniki kila mwezi, hivyo baba yake alikuwa akitumia nafasi hiyo kutekeleza uhalifu huo. Siku hiyo nilikuwa naosha vyombo, baba akaja akaniita nimfuate ndani. Nilipofika ndani alinishika na kuanza kunifanyia tendo hilo. Tena chumbani kwake na nyumbani hakukuwa na watu, na alinionya nisimwambie mama, yani anakwambia ulikuwa ndio mchezo wake. Kuna siku nilijaribu kumwambia mama, naye alimfuata baba kumuuliza, na baba alikataa kuwa hajawahi kufanya hivyo, jambo ambalo lilinifanya nikose utetezi. Wala sikujua kama baba amenipa mimba, lakini nilianza kuona tumbo linakuwa kubwa. Nilimwambia mama, ambapo alibaini kuwa nina ujauzito. Baada ya kugundulika hivyo, baba aliniletea majani akataka nitoe mimba. Nilikataa, lakini alinilazimisha. Nikanywa kidogo, nikaona ni chungu sana, nikaamua kuacha kabisa kuinywa. Nikaimwaga. Hata nilipomwambia mama hakuchukua hatua zozote, amesimulia mtoto huyo. Bibi wa mtoto huyo amesema ameshangazwa na hatua ya mama huyo kupata taarifa ya mtoto kubakwa, lakini hakuchukua hatua zozote. Mjukuu wangu alikuwa akiishi kwa mama yake mzazi, lakini alifukuzwa na baba huyo baada ya mama yake kuondoka nyumbani. Akaja kwangu akamwambia, nilijaribu kuwaita lakini hawajafika. Huyu mtoto ni mdogo sana kwa umri wake, amesema bibi huyo.